Wadau hao wametoa maamuzi hayo Micheweni chini ya mwenyekiti mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Omar Hamis Osman kwenye kikao cha pamoja cha kujadili wapi ijengwe bandari hiyo, ikiwa ni agizo la Baraza la Mapinduzi kuwa eneo la kujengwa kwa bandari ndogo katika wilaya Micheweni litoke kwa wadau wa mkoa huo.
Na nshukuru mtaalamu alilolisema jambo la hakika kwamba hatuwezi bandari kule kwa musimu wa miezi 2, gharama ishapotea kubwa, matokeo yake siku 2 imfutika. Kwa nini? Haingiliki kwa upepo. Jambo haliwa likitasimamizi ipo sasa na majani. Naunga mkono tuike bandari Shumba ya mjini.
Kwa mujibu wa uwezo wetu sisi kama watu wa Micheweni na kikao hichi, tunahisi kwamba Shumba hapana matatizo.
Nasema naunga mkono kwamba ni wajibu wetu tuike bandari Shumba. Kwanza watu ni wengi.
Wazo hili la ujenzi wa bandari katika wilaya yetu hii ya Micheweni liende sambamba na kuona kwamba ukanda huu sasa tunauimarisha kiulinzi.
Wakitoa maelezo ya kitaalamu, viongozi kutoka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji wamesema kwa mujibu wa wataalamu waliofanya utafiti, wamesema eneo la Shumba mjini ndilo linalofaa kujengwa kwa bandari hiyo.
Agizo ilikuwa ni kuanza kujenga bandari Kigomasha. Kwa hiyo agizo la kurasimisha bandari limeshatoka tayari. Sisi tunachoenda kupeleka ni kwamba tunaomba badala Kigomasha kutokana na sababu za kiufundi iwe Shumba mjini.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Omar Hamis Osman amesema ujenzi wa bandari hiyo utadhibiti uingizaji wa madawa ya kulevya pamoja na magendo ya bidhaa na usafirishaji wa wananchi.
Kwamba mkoa wetu wilaya Micheweni uko wazi mno. Wilaya hii ya Micheweni, magendo yanapita hapa, unga unapita hapa, shughuli zote zinapita hapa. Sasa bahati mbaya hata watu wa Kenya hawapotelei kwenda Somalia, siku hizi wanapotelea kuja Micheweni. Sasa hili ndio lilotufanya tukutane sote tujijadili baada ya agizo la serikali kwamba sasa tunataka tuweke bandari ndogo wilaya Micheweni.
Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.